Mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge OG na leo kwenye exclusive interview nipo na mzazi wake Beberu, au tunaweza tukasema mzazi mwenzake Beberu, au sio? Hadija, mambo kama kawa, show zile zile, harakati ziko poa lakini
Poa kama kawaida. Ziko poa sana.
kitambo sana hatujaonana.
Mi nipo.
Okay. Na labda kuhusiana na majina kwanza, wewe ni Adija yule yule au baada ya kujifungua nini sasa hivi una mtoto wa star, umebadili majina au vipi?
Sasa hivi mimi naitwa Mama Welo Beberu.
Okay. Mama Awilo Beberu.
Mama Welo
Mama Welo. Mama Welo ye wa kiume au sio?
wa kiume.
Mbona amesukwa sasa?
Amesukwa ndo nilitaka, maana ninataka mtoto wangu awe star.
Lakini baada ya kujifungua uhusiano wenu uko pale pale au umepungua kiasi chake?
Hujapungua maana tuna mtoto.
Okay. Anafika nyumbani kuja kumjulia hali mara kwa mara, mahitaji ya mtoto kama kawaida.
Anafika, anatoa kama kawaida.
Poa. Leo kwenye Babel Outfit leo nini dukani, umekuja kumtembelea mume wako au umemleta mtoto nyumbani kwao?
Nimemleta mtoto nyumbani kwa maana kuna vitu ambavyo anatakiwa aje kuvichukua
Okay. Kama mahitaji yake nini, anakuja kudeka kwa babake.
kama kawaida.
Babake umemkuta au hayupo?
Kuna sehemu amezungukia.
Unasema amezungukia. Hamna mawasiliano ya simu au vipi? Maana ni kama haieleweki, unakujaje afu haumkuti, na maana ni kama hamjawasiliana.
Niliongea naye.
Right.
Kuna atafika tu muda sio mrefu.
Akakwambia kuwa yupo au bado ametoka kidogo umvumilie?
Bado ametoka ndio maana
Bado ametoka kidogo umvumilie. Vipi tarehe 30 upande wako? Maana pale na leo kuwa ni anaenda kufanya historia kubwa sana, na sote bado tupo nyuma yake, tunampush, tunasema kuwa tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja, sawa? Ambapo kwa upande wake hii itakuwa ni siku ya kihistoria, sawa? Wewe kwa upande wako hii issue unaizungumziaje, issue ya tarehe 30?
Mimi naisubiri tu yenyewe ifikie. Tushuhudie kila kitu kwa pamoja.
Okay.
Mambo mengine atafuata baada ya kuona tukio lenyewe.
Na kwa mtazamo wako unavyoona, maana ukaribu wako, sawa? Ukaribu wako na mshikaji ni mkubwa sana kwa kuwa tayari mna mtoto, sawa? Na kwenye EP ambayo anaenda kuizindua tarehe 30, labda ashakusikilizisha magoma ambayo yapo kwenye EP yake.
Bado kuna zimoja ambazo nilisikia lakini zingine bado sijasikia.
Mangoma ambayo uliyasikia ni makali au ni ngoma tu za kawaida kawaida tu?
Hajawahi kushindwa kwa hilo.
Okay. Hajawahi kushindwa kwa hilo. Dah, poa, lakini tarehe 30 hiyo utakuwepo pale ukumbini au vipi?
Nitakuwepo pamoja na mwanangu.
Okay. Utakuwepo na mtoto wake.
Tutakuwepo kabisa.
Show ni kali sana.
Yaani hatutaongea mengi ila watashuhudia tu.
Watashuhudia wenyewe, au sio?
Ndio.
Na wanawaambia nini wale ambao wameplani kukosa pale Youth Center tarehe 30, yani wana mpango mimi sitoenda bana. Unaweza kuwaambia nini kupitia Alobo Vibes TV?
Wale nitawapa tu pole maana vitu vinaoenda kufanywa kule ni vitu vizuri sana. Yaani atakayekosa kwenda kule yani ni pole tu. Yaani
Lakini kwa mtazamo wa watu, sawa? Watu wamekuwa wakimtazamia mshikaji kuwa anatoka kimapenzi na Dogo Zuu. Hii kwa upande wako na unaichukuliaje na unaizungumziaje?
mimi naona tu kawaida tu, yani hiyo ni mambo yake anamhusu peke yake. Yeah.
Okay. Tofauti na hapo nini, labda hauwezi ukawa na utofauti wowote ule na Dogo Zuu? Mbona kama atuchukulia mume wetu nini vitu kama hivyo.
Kawaida maana mimi naye nilichukuliana, maana mimi sio wa kwanza kwake. Mama Junior ndo wa kwanza. Ndio hivyo maana haitaniuma sana.
Okay. Na hapa ulipo si mbali sana na kwa Mama Junior, sawa? Ulivyofika hapa labda mshaonana, mmesalimiana.
Yaani hiyo ndio inakuwa ya kwanza.
Hiyo ndo ya kwanza. Wake watatu nyote mnaishi vizuri tu, hamna zile nani.
Tunaishi vizuri, yani kama vile watoto wa mtu mmoja vile.
Okay. Watoto wa mke mmoja kuchangia mume mmoja.
Yaani kwa upendo ndio maana nimesema
Right. Kwa upendo. Welo kama anatuzingua hivi kwenye mahojiano yetu mbona.
Yule waga atulii mtoto, yaani ni mtundu kama baba yake.
Okay. Hivi ishawahi kutokea nini labda majira ya saa 4 usiku, saa 5 ukampigia mshikaji simu, mbona mtoto anaumwa 1 2 3, yani kama kisingizio tu ili mshikaji aje huko night.
Hamna, maana mimi nalala na mama yangu.
Alama mako. Kwa hiyo mnaonana vipi sasa mshikaji? Mbona kama sielewi.
Acha mambo kama hayo.
Niachane nayo.
Mtoto wangu atasikia.
Au sio? Na lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV na watu ambao wanafuatilia mziki wa Grand Music, mshikaji Abedi Nyago, pia watu ambao wanafuatilia kila anachokifanya?
Mimi nawaambia tu wasikate tamaa, wazidi kufuatilia ngoma zake na wazidi kumsupport katika kazi yake.
Okay.
Pia na tarehe 30 tunawakaribisha wote wakaribie pale washuhudie mchezo.
Okay.
Haya, mambo.
Baada ya EP hii ambayo mume wako anaenda kuidondosha tarehe 30, sawa? Unatamani kumuona akiwa sehemu gani kwenye sanaa? Yaani akiwa amepiga hatua gani kwenye sanaa yake?
Yaani mimi natamani tu awe amepiga hatua kubwa sana kabisa. Yaani nataka atoke, yaani atoke mafanikio yake yawe makubwa kuzidi hata haya.
Okay.
Yeah.
Tunaelewa sisi ambao tunawalea wajomba majumbani kwetu, namaanisha kuwa watoto wa dada zetu, sawa? Kunakuwa kuna changamoto fulani. Mpeleke kwa babake huyo, mpeleke kwa babake. Hii waga haikukuti labda ukiwa nyumbani nini kaka zako, yani watu wote wale ambao wanachukua nafasi kama kaka kwa upande wako au wajomba zako, waga wakwambia kabisa mpeleke kwa babake huyo.
Kifupi tu mwanangu gana anapendwa sana kwetu.
Okay.
Anapendwa lakini tu kwa utundu ile fujo sana ndio kuniambia yani wewe tutakupeleka kwa baba yako nini na nini, mambo ya kutizungua tu. Lakini kama ati ile sira sira wanampenda sana mtoto wangu.
Okay. Na tukiachana hayo, labda plani yenu na mshikaji ni ipi? Mnaishia tu hivi hivi kuwa kama mzazi mwenzake, au kuna jambo ambalo mmeliplani labda kuja kuwa kama mke halali au mume halali kwa upande mwingine?
Hiyo ni mipango Mwenyezi Mungu, hatuwezi tukajua.
Okay.
Yeah.
Lakini upendo bado upo na una nguvu ya kudumu. Hao ni mahusiano ya kawaida tu, yani ndo ile mtoto ameunganisha.
Si kawaida tu naishi hivyo hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Okay.
Asante sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka_255 kwenye mic, lakini pia nilikuwa kwenye exclusive interview na mzazi mwenzake Nyagoman ambaye ni Adija. Lakini kuna mambo fulani ambayo kidogo ametutolea nje ya kutaka kutuambia issue ni ipi ambayo inaendelea kati yake na Nyago kuhusiana na swala lingine lile ambalo naamini wataalamu hapo wamenipata na wamenielewa. Lakini tukutane tarehe 30 ambapo kuanzia leo zimebaki siku mbili. Tunasema kuwa kesho ndo tunashinda siku ya mwisho, alafu Ijumaa jambo linaenda ku happen pale U Center. Kwa hiyo usiplani kukosa hiyo tarehe 30, maana tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja. Nawapenda sana, na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe na kulike kila tunachokifanya. Unatusupport sana popote ulipo, upendo ukufuate. Bye bye.